Raia watatu wa kigeni ambao wanaendelea kutengwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 kwa hofu ya virusi vya corona. Raia mmoja ni kutoka Ufaransa na raia mwingine ni kutoka Rwanda. Ngana, kwa sasa hali ikoje? Raia hao wanaonyesha hali gani hospitalini?
Salim, hapa kaunti ya Nakuru tumeweza kuwa na watu watatu ambao wameweza kutengwa kuhusu virusi kuwa wanashukiwa kwa kuna virusi vya corona, lakini tumeambiwa kwa hatuwezi fika hospitalini kwa sababu kwa sasa hatuna vile personal protective equipment ama zile mavazi rasmi ambazo tunaweza tumia ili kuingia katika eneo hilo ambapo wagonjwa hao wameweza kutengwa. Hii ni ripoti ambayo tumeweza kupewa na mkuu wa hospitali ya Nakuru Level 5 akisema kuwa ni ukweli ndio mmoja wawili wa wagonjwa ambao wanasemekana wako pale ni wa raia ama si raia wa nchi hii ya Kenya. Mmoja ni Mfaransa, mwingine anatoka nchi ya Burundi na mwingine watatu ambaye hatujaweza kujua kama ni Mkenya au si Mkenya, lakini wameweza kufikishwa pale hapo jana. Wanaendelea kukaguliwa na kuangaliwa, ikisemekana kuwa sampuli zao zimeweza kufikishwa kaunti ya Nairobi ili ndio leo tunatarajia kuwa leo tutaweza kujua kama kweli wako na virusi vya corona ama hawana, lakini waliweza kufikishwa pale kwani walionyesha dalili ya kuwa wako na virusi vya corona. Jambo lingine pia ni kuenea kwa ujumbe ambazo si za ukweli kuwa kuna watu ambao wameweza kusemekana kuwa wakibugia pombe au pombe ya aina fulani ama asilia ya chang'aa wanaweza kuwa wanaweza jikinga kama kinga, lakini hapa ambapo tulipo ni katika eneo ama drug rehabilitation center ambapo pia wamelazimika kutuma baadhi ya wagonjwa walio hapa nyumbani kwa sababu ya kuzuia kusambazwa kwa virusi vya corona. Huyu pia ni aliyekuwa mbunge wa Naivasha na pia amekuwa kipaumbele katika kupinga mihadarati hapa nchini na pia matumizi ya pombe. Lakini tutatueleza tu ni kwa nini watu wanasema kuwa wakikunywa chang'aa au vileo vingine wataweza kujikinga na corona.
Huo ni upuuzi mtupu, kwa sababu kwanza ugonjwa wa corona ni mpya sana hapa katika dunia. Hata wa China, hata wa Amerika, hata hawa watu wa British, hawa wa Italia wanajua ni ugonjwa mpya. Kwa hivyo tulifanya utafiti lini kuhusu chang'aa? Tulifanya utafiti siku gani ili tuweze kudhibitisha kwamba chang'aa ama brandy ama vodka zinaweza kusaidia? Linalojulikana ni kwamba kisayansi ni kwamba hii ni kama huingia kama homa ya kawaida, lakini kwanza hukwama katika zile glands ziko katika mouth area hapa upande huu. Sasa zile zinapokwama pale, unaweza fanya ile kawaida ile matibabu kama ile ya homa ndogo ile. Sasa hiyo ndio wanatumia kusema ati chang'aa, lakini kunywa chang'aa ili ukufe ukutane na Mwenyezi Mungu ukiwa mlevi utakufa.
Ndio. Tueleze tu pengine kufikia sasa hapa hivi unakuanga na wagonjwa kiasi gani na umejilazimu kuwatuma nyumbani kwa nini?
Hapa huwa tuko na wagonjwa kutoka 100 mpaka 200, na kati ya wale 25 ama kitu kama a quarter huwa ni wale critical, wale violent, wale watu wanaweza piga jamii zao ama jamaa zao, na hao wanataka kuwekwa katika yale madawa mazito mazito ili waweze kutulia. Hawa tumewaweka hapa, hawa hatuwapeleki nyumbani, lakini wale ambao wameshafanyiwa detox sasa wanaweza kwenda kuwa stable, wameweza kuwa stable sasa tumetuma nyumbani, kwa sababu hatukutaka tuwe na umati mkubwa wa watu ambao wanaweza kaa na jamaa zao. Kama unavyojua, watu wanatupwa nyumbani, watu baa zinafungwa na kila na shule zinafungwa ili kuondoa mass concentration ya watu wahusika, lakini wale wako hapo wako under isolation. Kwa mfano,
Kufikia sasa maybe utatueleza tu kulingana na ile experience ambayo uko nayo kuwa pombe haiwezi kuwa ina kinga mtu. Tueleze tu kwa nini watu wanaeneza ujumbe ambao sio kweli.
ni uvumi tu ile na upuzi tu ile wanavyosema. Huu ni uongo. Pombe kama ingelikuwa ndiyo kinga tungefungua baa zote. Sasa hii tunafunga baa zote Kenya mzima, dunia mzima. Pombe haitakusaidia kwa sababu ile, ingawa ile hard wash iko alcohol based inaua zile viini, lakini si katika ile hali ya wewe kulewa. Ukishalewa ile pombe inaingia katika damu directly, inaingia katika liver ama maini, alafu inavunja vunjwa inakuwa kitu inaitwa ketones. Hizo ketones zinaanza kuvunja bongo zako. Hakuna, haivunji corona.
Wakati huo pia ni mshiriki wa kanisa ama muumini, ndio utatueleza dhehebu ambalo unashiriki na pia kama utatii maagizo ya wewe kutokwenda kanisani au katika sehemu za ibada wakati huu.
Mimi ni Mkatoliki na tunafuata mashauri ya kanisa. Maombi tunayafanyia nyumbani kama tulivyoamuliwa, Na si vizuri watu kupuuza yale, kwa sababu kule ng'ambo, nafikiri Japan, kuna bishop moja ambaye aliita wafuasi wake waombe. Kuomba ni kuzuri, lakini si wote ambao wanamuita Yesu ni waamini. Unaweza kuja mtu na muko pale alafu nyote muambukizwe. Kwa hivyo ni vizuri sana tuombe tu ukiwa nyumbani. Vile mimi nimefundishwa mimi mwenyewe na nimeshaenda hata Roma, hata kila pahali, hata Israel, kila pahali. Maombi ni personal. Wewe unaongea na Mungu aliyekuumba, na wewe hutumii, sio kama ofisi ya DC, ofisi ya chief ama nini tunapitia hapo. Ni personal. Wewe ukikaa kwako nyumbani, ukiwa kama uko kando ya barabara wakati huu, kama unanisikiza katika ama unaniangalia katika runinga na uamini, unaomba wewe mwenyewe personally. Kwa hivyo tukiambiwa tukae nyumbani, tukae nyumbani. Na ile imani yako haitadhootika kwa sababu wewe hubebwi kama matatu ati abiria, ati padri anakubeba nyinyi, anawabeba na maombi nyinyi wenyewe wote pale. Na kwa hivyo lazima muende kwa kanisa ili Mwenyezi Mungu aweze kusikia maombi. Atasikia yangu ya John Mututho, atasikia yako, atasikia ya ile mwingine. Asante.
Asante sana. Asante sana. Hayo ni maoni aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho, ambaye pia amekuwa kipaumbele katika kupinga matumizi ya mihadarati na pia vileo hapa nchini. Yeye anasema kuwa kwa sasa inabidi watu waweze kushirikiana na serikali na ile makataa wameweza kuweka ili kujaribu kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu au virusi vya corona. Kufikia sasa hatujaweza kupata thibitisho kutoka hospitali ya Nakuru kama kweli wale watoto ambao wameweza kuweka katika sehemu ya kutengwa wanaugua virusi vya corona, lakini walionyesha dalili za kuwa na virusi vya corona. So ifikapo mwisho wa siku ama katikati ya siku tutaweza kupata ripoti hizo na tutawapasha vilivyo. Kufikia sasa bonde la Ufa limeweza soko zote za mifugo na pia maeneo ya ibada yameweza kuraiwa na serikali waweze kufunga au kupunguza idadi ya watu ambao wanafika pale. Tunatarajia pia kuona kuwa maeneo ya burudani yakiweza kufungwa, lakini wengi pia wameweza kulia wakisema kuwa virusi vya corona vimeweza kuathiri pakubwa sio tu maisha yao ya kawaida na pia hata jinsi watu wanaweza kuhusiana, lakini pia wanaona pia kiuchumi umeweza kuanza kusikia uchungu wa virusi hivi ambavyo vimeenea kote duniani.